Alai,
And shine.
usiogope.
Amini tu.
Mimi naitwa Hamadi Hashimu Nyesieje kutoka Lindi, wilaya ya Liwale.
Ndio. Unatoka Lindi.
Mimi ni mkulima wa korosho, ila katika ulimaji wangu nina eka 57.
Ndio. Ndio.
Katika eka 57 kila ninavyovuna katika uvunaji wangu napata tani 10.
Ndio. Tani 10 kila ulipovuna.
Tani 10. Lakini mimi mwenyewe najikuta nimepata sana nyingi, yani najikuta nimepata na najiona kidume ndani ya sehemu ile.
Wewe unajiona umepata tani 10, ulifikiri umepata. Aha.
Lakini siku moja ikawa kila siku kazi yangu kufuatilia mambo ya waganga.
Ulikuwa unafuatilia waganga. Aha.
Siku hiyo mke wangu akaniambia, bwana, haya mambo ya waganga tumeanza zamani, afu tulichofanikiwa hakipo.
Ndio. Ndio.
Sasa tufuatilie kwanza, kuna chaneli ya Arise and Shine.
Aha.
Kwa hiyo tufuatilie, kuna watu wanafanikiwa.
Arise and shine. Aha. Ndio.
Nikasema kweli? Mke wangu ananiambia kweli.
Aha.
Nikamwambia basi ngoja tufuatilie. Katika kufuatilia mwaka jana nikaja hapa nikachukua maji ya siku 7, nilikuja na mke wangu tukachukua yale maji tukaenda naye kule shambani.
Ndio. Aha.
Shambani mwangu mchana muda kama huu, nakwambia bwea wanazunguka shambani mwangu balaa.
Nani?
Korosho mimi naokota na bwea wanaokota.
Bwea ni nini?
Nikasema bwea hawa nani? Kuna bwea wanaitwa bwea.
Mbweha.
Bwea.
Yaani ulipomwaga maji ya upako kabla,
Kipindi hicho kabla sijamwaga maji ya upako, mimi naokota, wao wanaokota.
wewe unaokota korosho na wanaokota
Sasa katika kuzunguka zunguka kwa fundi mmoja akaniambia, wewe pamoja unajifanya unazunguka kwa mafundi, hamna lolote ulichokifanya.
kwa mafundi.
Watu wanakuchukulia korosho zako.
Nani alikwambia huyo?
Kuna fundi mmoja mganga, yani na yeye katika waongo au?
Katika waongo.
Matokeo yake nilipokuja kufuatilia ni shine, nilipomwaga mwaga maji na udongo, sijamwona bwea hata mmoja.
Arise and shine. Pigia Yesu makofi. Wewe unaona mbweha, wenzako wametuma magari ya kubeba mizigo. Yes. Aha.
Sijamwona bwea hata mmoja.
Ndio.
Sasa matokeo yake nikapuliza dawa ya magugu mle shambani.
Aha.
Sasa wanatokea watu nani, kuna watoto fulani hivi nilikuwa nafanya naye kazi pale ya kupuliza, wananiambia hivi, blaza, kwani kinachoweka kitu gani? Nikamwambia nyinyi hapa kazi yenu kunisaidia kazi.
Ulikuwa unaweka nini kwa?
Nilikuwa naweka maji pamoja na mafuta ya upako.
Ya upako. Unapopiga.
Kila nikipuliza tenki moja ile natia mafuta kidogo na maji.
Aha.
Asema sasa blaza, kuna watu sisi wanatuuliza kusema kama huko, kwani huyo jamaa anaweka kitu gani?
Hii. Ah.
Kwa sababu shamba lako mwaka huu kila wanavyozunguka humu shambani wakisema walikaribia hili shamba lina vibration kama simu.
Pigia Yesu makofi. Watakutumikia watake wasitake.
They will serve you whether they like or they don't.
Wanakuta lina vibrate.
Lina vibration.
Ah.
Sasa sehemu ile iliyokanichomea moto ile, wakati na uzima ule moto, nikasema hivi, Yesu nisaidie kwa hawa watu walionifanyia hiki kitendo, wanakijua kitu gani mimi ninakifanya humu shambani. Kwa maana mwaka huu hawafanikiwi.
Aha.
Sasa geuza maneno. Ilikuwa mwezi wa 7 wakati
Ndio.
tunapuliza magugu, nani tunapuliza ile mikorosho.
Ah.
Wakati huo imeshatoa maua ikaungua kama nani eka 22 hivi.
Ah. Nani walipiga moto kwenye shamba?
Walipiga moto. Yaani baada ya kushindwa mambo yao wakaamua kupiga moto.
Aha.
Matokeo yake Mwenyezi Mungu anaweza.
Ndio.
Yaani anaweza kweli kweli.
Aha.
Matawi yale yaliyobaki juu kule yalitoa korosho sijawahi kupata hata kwa mwaka.
Yaliyobaki juu hata kwa mwaka
Hata kwa mwaka sijawahi kupata.
ndio hizo ziliungua.
Ndio hizo zilizokaungua hizo, lakini zilikuja kumwagika korosho, ikawa amegeuza maneno asema jamani, korosho kwa Madi Makua, lakini kuna korosho kwa hatari kwa Madi Makua.
Kwa nani?
Mimi naitwa Ahmadi Makua, yani kwa jina la mabano naitwa Ahmadi Makua.
Ndio.
Asema korosho zimemwagika kwa Ahmadi Makua ni hatari.
Nini kimetokea sasa?
Na kweli nikapata tani 22, sijawahi kupata hata kwa mwaka. Kutoka kwenye tani 10 nimekuja kupata tani 22
Tani 22. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Inua mikono juu, sema hawataniweza tena.
They won't overcome me anymore.
Hawataniibia tena.
They won't steal from me anymore.
Leo nakutuma na maji ya siku 7 ya upako.
Today I send you with the water of 7 days of anointing.
Oh. Huu ni mkono wa Mungu. Wakasema korosho kwa maana kwa nani?
kwa Ahmadi Makua korosho.
Na walichoma shamba lako.
Na hata hapo hapo nikasema
Pamoja na kulichoma umepata tani 22.
pamoja nimepata tani 22 lile lile.
Shamba lile lile.
Na nikasema korosho hizi, wakati naziokota nikasema korosho hizi lazima nipeleke madhabahuni gunia moja la kilo 100.
Pigia Yesu makofi. Kwa ukaleta junia moja.
Nimeleta. Lipo pale.
Liko wapi?
Lipo kule, lipo kule.
Wangapi wanasema jina la Bwana libarikiwe?
I'm going to say, blessed be the name of the Lord.
Ameleta korosho ziwe baraka, si ndio?
He brought cashew
Mwaka kesho na mwaka huu na mwaka kesho mutaona watu wakibeba magunia ya mazao yao wakileta kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu hawajalazimishwa, wametendewa.
and next year, and this year, and next year, you will see people carrying the sacks of their crops, bringing to the altar of God. Because they are not forced, but they have seen the hand of God.
Hello.
Hello.
Wakati mwingine kama unaweza kubeba, beba, mwambie Mungu naleta.
If you can carry it, carry it. And tell God, I am bringing it.
Hii imetoka shambani mwangu.
This is from my farm.
Sema amen.
Say amen.
Na ukiwa mwaminifu kumtukuza Mungu, kumtolea Mungu kwa yale aliyokutendea, kamwe huwezi kupungua.
If you are faithful in honoring God, giving to God, to what he have done to you, you will never lack.
Siku zote utaongezeka na kuzidishwa.
Always you'll increase and you'll multiply.
Umefurahi baba?
Nimefurahi sana.
Au kupiga picha magunia?
Magunia sijapiga picha.
Okay, umepata tani 22.
Tani 22. 22 nimepata.
Unajua watu wanafikiri 22 tani 22 ni kama gunia 22. Hapana.
Tani 22.
Yaani gunia 10 mara 22, si ndio? Gunia?
Gunia 220 za kilo 100 100.
Yes. Si ndio maana nimesema gunia 10 mara 22. Mara inakuwa kilo 22,000, tani 22, junia 200.
Kilo elfu ishirini na mbili. 22.
Na alikuwa anapata junia 100 tu, si ndio?
220 sacks.
Na anasema alipokuwa anapata junia 100 alikuwa anajiona kidume.
And he said when he was getting 10, he was seeing himself as a man.
Kumbe wenzako sasa, wewe sio kidume, tumechukua.
But his fellows are saying, you're not a man, we have taken it.
Sema amen.
Say amen.
Sasa ndio wanasema hapa kuna kidume. Sema amen.
Now they're saying this is a man.
Maana kila akiingia shamba lake wanasikia mtikisiko.
Because whenever they enter, they feel a vibration.
Mbweha hawaingii tena.
And folks are not entering into it.
Bible inasema nikamatie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu.
The Bible says, capture for me small folk who are destroying the vineyards.
Wanatumika sana na wachawi.
They are used a lot with witches.
Yesu amenituma.
Jesus have sent me.
Lazima uinuke na kuangaza.
You must arise and shine.
Sema hallelujah. Njoo hapa brother.
Hallelujah.
Oh, wamebeba eh? Jamaa anabeba junia lake kulileta hapa.
He carries his sacks to bring it here.
Jua ameuona mkono wa Mungu.
Know that you have seen the hand of God.
Nani mtenda miujiza? Hello? Hello? Ninabariki shamba lako lililotoa korosho hizi.
I bless your farm that brought these cash now.
Litazaa mara 100 zaidi.
It will produce 100 times more.
Litazaa zaidi ya ulivyopata sasa.
It will produce more than how you've got it now.
Likazae na kuendelea kuzalia na kukuzalia zaidi.
And it will produce more and more and more.
Likazae zaidi ya zaidi ya ilivyokuwa linazaa.
May it yield and yield more than how it was yielding.
Likakutajirishe.
May it enrich you 100 times more than you are today.
mara 100 ya ulivyo sasa. Kwa jina la Yesu litafanya hivyo.
In the name of Jesus. It will do that.